Ningependa kujua kwa sababu wewe una uzoefu wa dunia kwa upana wake wa division tofauti. Wachungaji wana mazingira tofauti tofauti, sehemu tofauti za dunia. Vitu gani chanya ambavyo umeviona kwenye division za wenzetu ambavyo unadhani vina changamoto kwenye mazingira yetu vinaweza kuboreshwa ili mazingira ya wachungaji yawe bora, lakini na mazingira ya watoto wachungaji yawe bora, vile vitu chanya?
Vizuri, asante sana. Viko kadhaa na viko chanya na hasi vile vile unapolinganisha. Nimezunguka ulimwengu mzima. Muujiza mmoja wa Mungu ni huu, tumeumbwa tofauti. Na ukizunguka ulimwengu ndio utajua tuko tofauti kweli. Wote tu Adventista wa Sabato, lakini tuko tofauti kabisa, na hilo lisikutishe, kwa sababu wewe ukipewa kapu la maua, maua yenye rangi nyingi, na upewe kapu lenye maua ya rangi moja, unachagua lipi? Kikapu kipi kutachagua? Rangi nyingi au rangi moja? Hata vazi lako naona lina rangi nyingi. Tunavutiwa na rangi nyingi, inapendeza zaidi. Ila sasa inapokuja kwa binadamu ya kwamba tuko tofauti, psychology ya mwanadamu ina shida kidogo. Tunataka wote tufanane, wote tuvae nguo sawa, wote tuchane sawa, wote tunyoe sawa. Our God is a God of diversity, wa tofauti. Heshimuni na pendeni tofauti. Kuna uzuri kwenye tofauti, ndio maana you are unique. Kwa hivyo yapo mengi nimejifunza. Moja ya jambo ni kama hili nililotaja, ya kwamba kanisa langu moja lenye washiriki 250 wako wachungaji wanne. Wakati mchungaji, kuna mchungaji mwenzangu hapa, nilikuwa nazungumza na mchungaji wa mtaa hapa tulipo, ananiambia na makanisa 12, washiriki 4,000. Huyo ni mchungaji kweli wa mtaa? Huyo ni president. Ni president, hawezi kufanya uchungaji. Hili hutalikuta sana huko kwa wenzetu, kwa nchi zilizoendelea, lakini hapa kwetu Afrika linazidi kuwa bovu zaidi, ya kwamba mchungaji mmoja ana watu wengi. Ukiangalia katika kanuni ya kanisa, hatuna mchungaji wa mtaa. Hivyo ni vitu vyetu tumejiundia. Kitaaluma ya uchungaji, tuna mchungaji wa kanisa. Na mchungaji wa kanisa wastani wa kuchunga ndio hao watu 250 kwa mchungaji mmoja. Sasa sisi kwetu wako wanne. Unaweza ukaniuliza ni kwa nini wako wanne? Wana uwezo wa kifedha. Uwezo wa kifedha si kuwa na pesa nyingi. Uwezo wa kifedha ni moyo wa kutoa. Ukija kwenye kanisa langu, mahali ambapo tunapitisha sadaka, utaona watu wanatoa dola moja moja. Marekani atoe dola moja, unasema hawa si maskini. Na hapana, anatoa dola moja moja. Lakini wana ukarimu wa kutoa sana. Marekani katika mila yake, na naweza nikakupa historia wa Marekani, taifa la Marekani linatokana na Wakristo waliokimbia Ulaya wakati wa mateso, pilgrims wale. Kwa hivyo waliondoka na maadili ya Biblia, wakaenda wakatengeneza kanisa, taifa lenye maadili ya Biblia. Kwa hivyo hata ambaye hafuati dini anatoa. Ndio maana unaona taifa la Marekani wanatoa misaada sana. Anaweza akope ili atoe msaada. Wanakwenda mbali. Kwa hivyo utoaji wa kanisa uko juu. Kwa hivyo makanisa yana fedha, wanaweza wakaajiri. Ukiangalia hata majengo yao ya makanisa, wana makanisa mazuri. Ni uwezo wa fedha ulio nao. Viwango vya matoleo viko juu. Lakini pia niwaambie ukweli, wana ubunifu pia wa kupata fedha ziada, kitu ambacho hapa kwetu ni duni kidogo. Wanafikiria, wanapanga, Wanabuni, wanafanya. Nikupe mfano mmoja. Na juzi juzi hapa nimechukua wachungaji wenu kadhaa hapa vijana, nimewapeleka Korea. Wamerudi juzi tu. Ninataka waone kwa macho. Huko Korea walikokwenda, mimi nilikwenda nikaona wametengeneza mochwari, nyumba ya maiti ya kisasa ya kanisa kubwa kama hoteli ya 5 star, nzuri mno, full air condition. Wanatengeneza majeneza mazuri, wana maua mazuri, wanauza kwa bei nzuri. Wanasema ukifiwa tuachie sisi, tutafanya kila kitu, lakini tulipe. Maua ununulia hapa, sanduku ununulia hapa, halafu uje hapa kwenye mochwari yetu, tuna vyumba vya kulala 5 star. Wale wote mliofiwa mje mkae hapa, tutawaliwaza kwa siku 3. Pale wameajiri wachungaji 7 wa kuliwaza. Pesa inayotoka pale hutaamini, kubwa kubwa. Lakini si pesa tu, ni uinjilisti. Wanabatiza, ukiliwazwa utahubiriwa vizuri, ni uinjilisti. Sasa unaangalia wamefikiria, they have thought out of the box. Tunawezaje kupata pesa ya utume? Na mochari inalipa wachungaji hao 7 na pesa inabaki wanaingiza kwenye uinjilisti. Ningeweza kutoa mifano mingi kidogo, lakini hilo ni moja wapo ya jambo ambalo ninaliona. Na kwetu ukweli ni kwamba tunatakiwa kufikiria zaidi. Sitaki kutumia lugha ngumu na chafu, lakini tunatakiwa tulete akili zetu kwenye kazi, tulete ubunifu wetu kwenye kazi. Tusingojee mtu fulani atatufanyia. Leo hatuna wamishonari wa kutusaidia. Kwanza wao kuwaomba pesa sisi si halali. Kanisa hapa limekuwa tuna washiriki wengi mno kuliko wenzetu. Nani wa kumsaidia mwenzake kihalali? Ni sisi. Lakini tuko hoi. Ikiwa mchungaji mmoja makanisa 12, na ukiangalia mshahara wake, nimeona kwenye mambo mliandika, mmeandika mishahara ya wachungaji, mmeandika, naelewa, naweza nikajibu. Kwa hivyo yapo mambo chanya mengi kidogo ya kujifunza. Sidhani ya kwamba ulinitaka nitaje yote, nilitoa tu kama kielelezo. Na ndio maana ni vizuri mkiona wachungaji wetu wanatoka nje. Mimi binafsi natamani watoke nje sana, kwa sababu nimenufaika kwa kutoka nje. Unaona ambavyo hatuna, unajifunza. Nilitamani ya kwamba Pastor Fue, sijui nilikuomba, lakini nilitamani wale vijana waliokwenda Korea, kwa sababu wamerudi, mmoja wao au wawili waje waseme tu walichokiona. Ni watu tofauti sana, na kwenye makanisa mtakayowaona wamerudi mtawasikia tofauti sana. Ukienda ukiona wenzetu wanachofanya kinakuchokoza sana ya kwamba hatujaanza kufanya kazi. Yeah.